Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa ala alihi wa sahbihi dhawi almajdi wal karamat. Wa nas'aluka allahumma an takfana min shururi alhadithat wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'ana, khalaqa al-insana, 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan. Wal-arda wada'aha lil-anam, fiha fakiha wan-nakhlu dhatu al-akmam, wal-habbu dhul 'asfi war-rayhan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Katika darasa yetu ya kwanza, baada ya kutoa shukrani zetu kwa Allah Jalla Jalaluhu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulifanya mazungumzo ya jumla kuhusiana na sura hii ya Suratul Rahman. Tukasema moja kati ya sura Mtume alizisoma kwa ujumla wake mbele ya masahaba, kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah, qaraa alaina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam surat ar-Rahman hatta khatamaha. Alisoma akaambia masahaba kujeni, akawasomea Ar-Rahman mpaka mwisho. Tulieleza reaction ya majini na Mtume akawashangaa wanadamu, mbona nyinyi hamna reaction kama majini? Tulizungumza, ukitaka hilo darsa katika utaipata katika hii TV ya Idrissa. Jambo la pili tulizungumza kukariri kwa aya, fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Sasa zimekariri zaidi ya mara 31. Kwa nini zilikariri aya hizi? Kulikuwa kuna maana gani Mungu kukariri neno lile lile moja mara kwa mara? Tulieleza pia, utaenda kuangalia katika hiyo darasa yetu ya kwanza katika hiyo channel husika. Na niligusia hili neno la Ar-Rahman specific. Hii nitairudia leo. Tuanza kabisa bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa kurehemu au mwenye kurehemu wema na wabaya duniani, Ar-Rahman Ar-Rahim, mwenye kurehemu wema peke yao kesho siku ya Kiyama. Katika maneno ya Kiarabu kuna jumlatain. Kuna wale talaba wanafunzi ambao wako hapo watakuwa wananifahamu kwa karibu. Kuna jumla mbili, kuna jumlatul ismiya na jumla fi'liya. Jumla ismiya ni mubtada na khabar, na jumla fi'liya ni fi'li wa fa'il. Katika bismillah hayakukaa kama umbo la maneno. Hii bismillah haikukaa kama umbo la maneno, manake ni kama kusema kwa jina la Mungu mwenye kurehemu wema na wabaya, na wema na wema peke yao kesho siku ya Kiyama. Hapa duniani wema na wabaya kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa kwa jina la Mwenyezi Mungu watu wanasudia kuna nini? Yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu, haya maneno hayaeleweki kweli kabisa. Hii kuna jar na majrur. Mambo ya mubtada na khabar ni kama kusema Allahu shahidun. Allah ni mubtada, shahid ni khabar. Mungu anashuhudia. Au jumla ismiya, hadara sheikh au sheikh hadara. La, hiyo ni fi'l wa fa'il. Hadara ash-sheikh, fi'l mudari, ash-sheikh ni fa'il. Maneno yameeleweka, amefika shekhe. Lakini nenda umwambie mtu nyumbani, mwambie mfano mtu nyumbani, atakwambia sijaelewa maneno haya, yaani kama kusema fil bait. Sasa hapa kuna mambo ambayo ni mahadhufu, yamefutwa muqaddam, lakini yaliyokadiriwa. Ni mfano kwa tamko hilo hilo fil bait, mtu akikuuliza aina abuka, utajibu maneno yale yale ambayo ulipoyasema kabla hujaulizwa.
Haukufahamika. Uliposema fil bait, nyumbani, mwanzo ulisema fil bait, watu nyumbani nini? Lakini lao atakuja mtu akuuliza aina abu, babako yuko wapi? Wewe ukajibu maneno yale fil bait, nyumbani, mbona imefahamika? Sasa kuna mahdhuf, jambo limefutwa lakini limekadiriwa. Yaani kwamba abi, maana ya maneno sasa, aslul kalam, abi fil bait, babangu yuko nyumbani. Sasa tunataka kujua hii bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu nini? Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na hapa pia kuna kitu kimefutwa. Ni kama kusema mfano sasa hivi magharibi wakati umefika, tunataka kufungua, mtu akaja akakupa haba tatu za tende, bismillah, adhana, Allahu akbar, bismillah. Maana nini? Maana yake nini? Bismillah kul, au kuli atamra bi bismillah, kula tende kwa bismillah, au kula bismillah, kula tende au bi bismillah. Kwa yote, kwa hata sigha zote mbili zimepatikana katika Qur'an. Bismillah majriha wa mursaha inna rabbi laghafurun. Aiwa, chombo chataka kuanza kutembea cha Nuh alianza kwa bismillah majriha wa mursaha, alianza maneno ya bismillah. Au maneno yanaweza yakaanza kwa maneno kabla ya bismillah, kama alivyofanya Suleiman alayhi salatu wassalam. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Alipomwambia ule hudhud, idhhab bi kitabi hadha, alipoletewa ujumbe kutoka kule Saba kwamba kuna mwanamke mmoja kule mkorofi mkorofi, ana watu wanaabudu jua. Suleiman akamwambia, basi kwa kuwa wewe ni ndege uhitaji ulinzi katika mageti ya palace. Kitaka kumtuma ndege hapa aende kwa Mama Samia pale Ikulu, ima ya hapa au ya Dodoma. Ule haulizi na askari, ndege sio anaingia tu mahali. Akamwambia nenda, faalqihi ilayhi, hii barua itupe pale kwenye maeneo ya Balqis kule Malkia. Thumma tawalla anhu, kisha kaa pembeni kidogo, fanzur madha yarjiun, usikize watasema nini wale. Kwa hivyo innahu min Suleiman, barua hii imetoka kwa Suleiman, ndio Qur'ani inavyosema. Wa innahu, akatanguliza maneno bismillahir rahmanir rahim, na barua hii naiandika kwa msingi wa jina la Allah subhanahu, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kule katika Safina Nuh asema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, majriha, jahazi hili linatembea, na wakati Mungu akitaka wa marsaha, na Mungu akitaka litie nanga hapo hapo litatia nanga na litasimama. Kwa hiyo tunaposema bismillah, kuna neno ambalo tumelifuta kama kusema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu nufasiru sura Ar-Rahman, tufasiri kwa jina la Mwenyezi Mungu tufasiri sura ya Rahman. Na hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, iqra, soma kwa jina la Allah aliyeumba. Ndio hii bismillah, asili yake inatoka hapo. Madha aqra, katika Qur'ani kuna mambo mengine ya maajabu kabisa. Wanavyuoni wengine wanasema ukitaka kumuuliza Mwenyezi Mungu madha aqra, iqra, ndio kwa jina la Mwenyezi Mungu, nisome nini? Angalia mwanzo wa suratul Alaq, baada ya suratul Alaq punde tu inakuja suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wakasema chukua aya ya kwanza katika suratul Alaq, chukua na aya ya kwanza katika suratul inna anzalnahu fi lailatil qadr, suratul Qadr. Zile aya ukizikutanisha, madha aqra, iqra ma anzalnahu fi lailatil qadr. Yani aya ya kwanza ya suratul Alaq ije ishikanishe na. Kwa hiyo bismillah rahmanir rahim, tunataka sasa kuanza kuifasiri hii sura kwa jina la Allah jalla jalaluhu. Na Allah ni jina limetokana na ilah, na ilah ni maulud, ni muabudiwa. Hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, muabudiwa. Maana ya Allah maana yake ni maulud, mwenye kuabudiwa. Ndio sema la ilaha, ukimsilimisha mtu hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, ndio maana neno la Allah. Zimechanganywa lamu mbili likasiri hili neno tamko la Allah.
Kwa hiyo kwa jina la Allah mwenye kuabudiwa, Ar-Rahman ni sifa sasa hii na ni jina mwenye kusikitikia wema na wabaya hapa duniani. Juzi tulisema maneno kutaka kuzindua akili ya vijana wetu, nataka kuyarudia haya maneno sababu hii Rahman iliyoko katika sura katika basmala ndio hiyo Ar-Rahman ambayo iko katika sura Ar-Rahman, neno la kwanza au jina la kwanza. Nataka kuyarudia haya maneno muhimu sana. Tulisema Ar-Rahman lasimamia ngazi zote za maisha ya binadamu, ukiwa ni kafiri, mtu akiwa ni mu'min, ukiwa ni mnyama. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Hawaoni juu, hamwangalia mjui macho mkaangalia juu. Awalam yarau, hawaoni, ila at-tayr, kuona ndege, fawqahum, wako juu, wamepangana kwa safu. Siku hizi mazingira yameanza kuharibika haribika haya, mwaita skyscraper. Unaona zamani ilikuwa bila ya feni watu wakiishi. Feni sasa hivi pia sasa zimetutupa mkono. Sasa hivi lazima misikiti iwekwe AC. Tumeharibu mazingira, unaweza ukatoka hapo ukaenda mpaka Mtaa Uhuru pale huoni mti hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakemea sana watu wenye kukata miti, aliwakemea. Sawa, ndege zamani tulikuwa tukiwaona ndege mpaka mitaani, kwa sababu mazingira yalikuwa yanawaruhusu. Lakini sasa hivi wanakimbia, wanaona kama dunia gani. Awalam yarau ila at-tayri, hawaangalii kuangalia ndege, fawqahum, walio juu yao, safati, wako kwa safu kwa laini, wayaqbidna, wamenyosha mbao, wayaqbidna, na wanapiga zile mbao. Ma yumsikuhunna, hakuna kitu ambacho kimewakamata kule juu, illa arrahman, isipokuwa ni Arrahman. Ana kazi ya kuwashika wale ndege wasianguke huko. Hiyo ni kazi ya Arrahman. Na hata ukipata hofu ukiwa katika ndege, ukipata hofu isome hii aya. Labda tu wakati mwingine unafanya hofu kwa angani hapa, labda ikatokea mwanadamu anatembezwa na moyo. Isome hii aya ikarira, walam yarau ila tayri fawqahum safati wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman, kama wanaposhika ndege wale hai, na hizi pia ma yumsikuhunna illa arrahman. Aya kubwa katika Suratul Mulk, usisahau. Kwa hivyo tunataka kurudia haya maneno kuwakumbusha vijana wetu. Vijana sasa hivi wanasoma katika ngazi za juu za masomo ya kidunia. Kwa mujibu wa tafsiri ya Imamu Ibn Jarir At-Tabari rahmatullahi alayhi, katika kufasiri hili neno alladhi, Allah ambaye kwamba khalaqa as-samawati, ameumba mbingu saba, wal ardh, na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, akina majua, mwezi na nyota, fi sittati ayami, kwa muda wa siku sita. Tulitaja juzi walipoanza kumkejeli Mtume kwamba Mungu alichoka kwa juzi, pia tuliyazungumza, utayapata katika darsa ya kwanza. Thumma stawa, kisha Allah jalla jalaluhu akalingana, akatawala ala al-arsh, katika arshi. Sema arshi ni sarirul malik, ni kitanda cha mfalme, ndio maana neno ya arshi. Tutakuja kuieleza, sitaki mubaki na utata hapa. Mungu ana kitanda, tukipata muda tutakuja tueleze kwa maana gani. Ar-Rahman, aya malizika hivi. Hili jina la Ar-Rahman, fasal, basi omba, bihi, kwalo, khabira, utambuzi wa mambo. Ibn Jarir at-Tabari katika kufasiri maneno haya makubwa, wanavyoni hao waliokaa wakaifasiri Qur'an, tuna dhana mzuri kwa sababu wamefanya kazi nyakati ambazo hakukuwa na malengo ya kidunia, sio interest. Yaani kila mtu akifanya anachofanya sasa hivi interest. Zamani mtu anaandika tafsiri kadhaa, Wakati huu hizo kalamu zenyewe zilikuwa ni mali. Sasa hivi kalamu 200, ukiingia dukani unaambia mtu hebu naomba kalamu, nampa 200, unachukua kalamu yako. Sababu upatikanaji wa vitu ulikuwa ni mgumu, mtu akaandika tafsiri. Kwa hiyo tuna dhana mzuri kuhusu maneno yao. Kwa hiyo kila unachokisema katika kufasiri maneno haya tunayachukulia kwa kiwango cha juu kabisa. Asema huyu bwana, wa qawluhu, na neno lake hilo tulilolisoma, taala, aliyetukuka, fas'al bihi khabira. Yaqul, asema huyu bwana, fas'al ya Muhammad, omba ewe Muhammad, birrahman, kwa jina la Arrahman, khabiran bi khalqihi, utambuzi wa viumbe wake. Tukasema ukisoma taaluma yoyote, biolojia, sijui mambo ya physics, kumsoma binadamu, saikolojia, ilmu nafsi, ilmu tabia, ilmu nani wasema al-ahya, zote hizo twasoma viumbe wa Mungu. Huwezi ukasoma kitu nje ya kiumbe cha Mungu, asili ya kitu chochote. Kuna mtu mmoja alimuuliza, je, hizi ndege hizi? Wewe umeuliza zile ndege, walichunguza ndege huyu kwanza. Katika Suratul Nahl Mwenyezi Mungu amekuja kuyapambanua haya, wa yakhluqu ma la ya'lam. Kuna vitu Mungu atakuja kuviumba wakati wa masahaba hamvijui. Je, ukiumba ndege na kwa ameumba Mwenyezi Mungu, nani aliumba akili yako? Nani aliumba akili yako? Ndege ni ya Mungu. Material umetoa wapi? Chuma imetoka katika ardhi. Mafuta ya kuendesha ndege umetoa wapi? Umetoa katika ardhi. Wewe wa nani mwenyewe? Wewe umeumbwa na Allah Jalla Jalaluhu. Sisi ni watumwa wake, tumekuja kutengeneza hizi. Kwa hivyo asema bwana huyu Ibn Jarir maneno makubwa haya, Muhammad birrahman, omba kwa Rahman, khabiran bi khalqihi. Kama unataka kujua hii ni madini ya aina gani, lisome sana hili jina la Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman. Umuombe Mungu kupitia jina hili ili akufanyie mambo sahali. Kwa dalili gani? Qul ud'u Allah au ud'u Rahman, sema Mtume Muhammad kuambia hao umma wako, semeni jina la Allah au semeni jina la Ar-Rahman, ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Ukitaka kuomba jambo lako, majina yote ni ya Allah, omba kwayo. Kwa hivyo nataka tupite pite, tuanze na tafsiri yetu. Fa innahu khaliqu kulli shay, Allah ameumba kila kitu, yani majini kayaumba yeye, lile jiwe kaliumba yeye, ule mwani baharini kaumba yeye. Unataka kufanya lisani, muombe Mungu hiki ni nini? Hapo ndo tumekuwa wavivu. Na juzi tukaelezea mfano, waqala rajulun indahu ilmun min alkitab, mtu yule alikuwa na elimu tu, alitoa kiti cha Balqis kutoka Saba mpaka kikafika Baitul Maqdis. Tukasema kwa ndege kwa ndege air flight, kwa hesabu za ndege masaa 3 na zaidi na nusu, pale pale Suleiman amekaa, arshi ya Balqis ikaja pale. Kwa hivyo tunatumia, asema alikuwa huyu ana jina ismun min asma'illahi al-a'zam, alilitumia hili jina akamuomba Mungu kwalo, ile arshi ikatoka kule ikaja mpaka pale walipo wao. Waambieni vijana walitumia jina hili kwa mujibu wa tafsiri za Ibn Tabari, na anasema hayo maneno kwa kinywa kipana kabisa. Fa innahu khaliqu kulli shay, Allah ameumba kila kitu. La yakhfa alayhi ma khalaq, hakuna kitu kimejificha kwa Mungu, kila kitu anakijua maana yake. Wewe sasa hivi umekaa kuanzia umezaliwa mpaka leo una miaka 15, 25, 30, 40, labda hujawahi kukaa kusema haya makucha Mungu aliniumbia nini? Wewe mwenyewe unayo, lakini hujakaa ukasema Mungu aliniumbia nini. Mungu alijua binadamu atawashawasha angalau yamsaidie katika. Sasa Mungu afichi, kuna kitu gani kinafichika mbele ya Allah? Wewe mwenyewe unayo, labda ndio tumekumbushana hivi, ndio tumekumbuka kweli. Mwenyezi Mungu anajua huyu bwana atawashwa huyu, itabidi watembee na vichana waweke mfukoni, la wacha nimwekee vitu vizuri kabisa. Ukiwasha na anatumia makucha yako haya, makucha alfa, vitu vidogo kabisa, akijaza katika macho, masikio. Afalam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain, kataja viungo vikubwa hivi. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Ar-Rahman. Jina la Ar-Rahman hilo Tulitumieni kama tulivyokumbushana jambo zuri hilo. Allama alquran, ambaye amefundisha Qur'an, khalaqa al-insan, amemuumba binadamu. Juzi tuliacha mazungumzo tukasema tutakapoanza hii inshallah tutaulizana kwa hikma gani, manake sisi tumeumbwa tumeletwa duniani, kisha ndio Qur'an imefanyaje? Imeshushwa. Hikma gani kwanza imetajwa allama al-Qur'an, amefundisha Qur'an, kisha imekuja khalaqa al-insan, ameumba binadamu. Ningeomba kidogo tuchekeche vichwa na kuchemsha bongo zetu. Ukija katika suratu Ar-Rum, nataka tusomeni hizi aya kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyyan wa hina tudhhirun. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi khalqu as-samawati wal-ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil'alamin. Wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas samai ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Aya hizi katika sura Ar-Rum, hizi aya zimezungumza tangu binadamu hajaumbwa, hizi aya takriban 8 mpaka dunia imekwisha. Hizi aya 8 ukiziangalia vizuri, binadamu hajaumbwa, binadamu akaumbwa, binadamu akaishi kwa chakula na kulala na kuamka katika hizi aya 8, binadamu akakaa na mke wake, binadamu kukanyesha mivua. Katika aya hizi zote zimeeleza hizi aya 8. Fa subhanallah. Lakini jambo la ajabu kabisa, kipengele mwenyewe Mungu asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kabla hajaumbwa binadamu, hapa kuna swala zimetajwa, swala tano. Fa subhanallahi hina tumsun, ametakasika Allah jalla jalaluhu wakati wa jioni wa maghrib na isha. Nataka kufasiri maneno ya Abdullah ibn Abbas alipoulizwa na Nafi' ibn al-Azraq, hal tajidu salawati al-khamsi fi al-Qur'an al-Karim, je, umepata swala tano katika Qur'an? Akamuuliza Abdullah ibn Abbas, wa qara hataini al-ayatain, akasoma hizi aya mbili. Fa subhanallah, ametakasika Allah jalla jalaluhu hina tumsun, wakati wa swala ya maghrib, masaa katika kalenda yetu sisi Waislamu, ikiingia maghrib pale usiku umeingia, ndio maana tunakula wa atimu siyama ila layl. Kwa hiyo ile ni masaa hina tumsun. Fa subhanallah, Allah ametakasika hina tumsun, nyakati za maghrib na isha. Isha iko katika masaa. Walahul hamdu wa hina tusbihun, na wakati wa sala ya asubuhi. Na asahu, nataka kuwakumbusha ndugu zangu, sala ya asubuhi ina jamhurul ulama au kwa mapendekezo ya wanavyuoni wengi, swala ile ya alfajiri na swala ya asubuhi ni swala mbili tofauti. Rak'atain alfajiri Raka mbili za alfajiri zile Mtume akatufundisha, utasoma hata ukitawadha nyumbani, ukakoga, ukatawadha, ukaswali rak'atayn. Raka ya kwanza unasoma suratul Fatiha, unasoma na qul ya ayyuhal kafirun. Mtume ndio aliita rak'atayn fajri. Raka ya pili unasoma suratul Fatiha, unasoma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Kwa mapokezi ya wanavyuoni wengi inapendekezwa sala ile tunaita sala alfajiri ni salatu subhi, kwa sababu kusema wa Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda, ile ni am, hata Qur'an ya kuisoma kwa umekaa pale waisoma Qur'an alfajri, inaitwa Qur'an alfajri kana mashhuda. Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah, mojawapo watashuka malaika. Ni the same same point. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas anamjibu Nafi ibn al-Azraq kwamba sala tano tumezipata katika hizi aya mbili, fa subhanallah hina tumsuna hina tusbihun, na sala ya asubuhi, walahul hamdu fi samawati, Allah ana sifa njema katika mbingu, wal ardhi, na hapa kwenye ardhi. Naona darasa yetu itamalizika katika hili neno la himdi. Wa ashiya ni sala ya alasiri, wa hina tudhhiruna, wakati wa sala ya adhuhuri. Vipindi vyote vitano tuko katika hizo sala mbili. Katika hii neno walahul hamdu, nataka tukumbushane mambo muhimu sana hapa. Maneno haya ya alhamdulillah ni maneno endelevu, yatasemwa sehemu tofauti tofauti zaidi unavyofikiria neno la alhamdulillah. Nataka tuyaazimeni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amekaa na masahaba yawma min al-ayyam, akasema kaanni andhuru bi ahli la ilaha illa Allah, mimi kama napata picha ya watu wa la ilaha illa Allah. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Mungu atujalie na sisi tuwe katika watu wao. Yamfudhuna turaba, wanakumuta michanga ala ruusihim, katika vichwa vyao wakati wa ufufuo. Watu watatoka katika makaburi, kaannahum jaradun muntashir, kama nzige wale wa Bukoba wale walioenea. Kutoka watu katika makaburi, umekaa man ba'athna min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalin. Mambo ya mitume akiyasema ndio haya, tumetoka kweli makaburini, ndio watoka kweli sasa. Kaannahum jaradun muntashir, watu kutoka katika makaburi kama namna wale nzige wale, toka kichwa ule anatoka. Mwenyezi Mtume asema kama naona picha watu ahlu la ilaha illallah wanatoka katika makaburi. Mtume ameona vitu vingi ambavyo sisi hatujaviona. Wahum yaqulun, wanasema, akaisoma aya katika suratu Ghafir, waqalu alhamdulillah waqalu alhamdulillah alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Wale watu watakapotoka katika makaburi watakuwa ile dunia na makaburi, ile wahshi ya makaburini na michanga, watasema alhamdulillah. Hospitali ina huzuni, adhhaba alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan. Wewe umekaa hapa, wakati mwingine unafikiria labda umeweka plane mode simu yako, mke wako atakwambia bwana maziwa mbona mpaka sasa hivi? Ni huzuni tu. Mara umekaa hapo mtu umeona ametoka kwenye mood, mwenye nyumba shamba bwana tarehe unajua zimefika hizo, ni huzuni. Umekaa na pesa zako, mara mbona bwana mwanao kapata ajali, umetoka msikitini mbio kupanda gari, wapi huko? Namba nenda Muhimbili huko, mwanao amekatwa mguu, ni huzuni. Ni nani ambaye ana raha katika dunia? Mimi nasema hakuna mtu aliyepata dunia, hakuna. Wewe utafuta umri mrefu, wafanya mazoezi, kuishi sana. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Nachukua mkongojo, sio mtu mzima, sio unataka mtu mzima, Mungu akakujibu maombi yako Ramadhani, ya Allah nipe umri mrefu. Mungu amekuacha mpaka sasa hapo, ashukua mkono na mkongojo kwa baba, mambo babu, mambo kwenda msikitini na mapikipiki, unaenda kukuacha barabarani, wewe mpaka msikitini unakatazwa. Sio mambo umri mrefu. Hakuna mtu aliyepata dunia, hakuna.